Na hapa nipo na naibu katibu wa soko la Mbagala. Heshima yako mzee wangu.
Naam. Nashukuru bwana, safi.
Poleni na janga hili la moto.
Tumepoa. Tunashukuru.
Ndio.
Tumepoa kiasi fulani, lakini sio sana. Lakini hali kama inavyoonekana tumepata maafa haya, maafa ni makubwa, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu ndio yameshatokea.
Angalia mbele, angalia nyuma, kuna nini?
Naam.
Pita pita sio vipi?
Naam.
Ndio. Janga hili la moto limetokea, wewe ulikuwa wapi?
Hili janga la moto limetokea usiku saa 9 jinsi nilivyosikia kwa walinzi, kwa sababu tuna kampuni ya ulinzi hapa inatulindia. Wanasema kwamba hili janga lilianzia saa 9, lakini wakati huo mimi nipo nyumbani kwa sababu hapa tunafanya biashara mwisho saa 12:30 kila mmoja anaenda zake. Kwa hiyo usiku unabaki tu wa walinzi.
Walinzi.
Kwa hiyo ilipofika muda huo mimi nipo nyumbani, nikasikia simu inaita. Nilipoamka nikasikia simu ya mfanyabiashara mmoja akaniambia, anaitwa Mfaume. Akaniambia una taarifa kama soko Mbagala Rangi 3 linawaka? Nikamwambia hapana, ndio hivyo nakwambia, hata mimi nilipata hizo taarifa. Ikabidi pale nianze kujiandaa. Nimejiandaa, nimekuja stendi, usafiri shida, wakati huo magari hayajaanza kutembea, nikamwita, akapita mwenye bodaboda nikamsimamisha, akanipakia. Kwa kweli nilipokuja hapa ndio nikakuta hiyo hali inaendelea. Nimefika hapa kama saa 11:15 hivi alfajiri.
Au waliokufikishia taarifa walikwambia labda chanzo cha moto huu ni nini?
Hapana, hakuweza kuniambia, lakini nilijaribu kukutana na mmoja wa walinzi hapa kwa sababu wao ndio wapo, nikajaribu kumuuliza imekuwaje, akasema moto ulikuwa umeanza majira ya saa 9, lakini hatujui chanzo. Wale wakati wa mvua ilipokuwa imeanza kunyesha, akasema tulizima zima umeme kwa sababu upepo ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo maeneo mengi yalikuwa na giza, lakini baadaye ghafla kuna sehemu aliyonielekeza hapo, kuna kibanda kinaitwa namba 201, akanambia ndio nimeanza kuona mwanga maeneo hayo. Kwa hiyo baada ya hapo kushtuka nakuta moto umetanda sana, umeshashika katika manailoni, kwa sababu soko letu hili lilikuwa liko vice versa, ujenzi wake miundombinu haikuwa rafiki. Kwa hiyo manailoni yameshika moto, maturubai yameshika moto, ndio moto ukaanza kusambaa, naye akaanza kutoa taarifa maeneo mbalimbali. Ndio hivyo.
Huenda chanzo cha moto huu kaa ni umeme.
Inawezekana ukawa ni umeme, kwa sababu maeneo ulioanzia moto hakuna mtu ambaye analaza pale moto. Mathalani kama mamalishe, ingekuwa limetokea sehemu za mamalishe, tungesema pengine kuna mamalishe mmoja ameacha chungu chake jikoni kwa ajili ya kubalansi kesho awahi kupika, pengine angekuwa ameacha kitu chochote anakichemsha, lakini hapana. Maeneo hayo huwa hawatumii yale majiko ya mkaa wala nini. Ni maeneo ambayo umeme unapita kama maeneo hayo ya Kizimba namba 201.
Rai yako kwa serikali ni ipi?
Rai yangu kwa serikali, kwanza tunashukuru kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa Jokate Mwegelo ameshafika hapa, tumezungumza naye, ameongea na wafanya biashara. Hata hivyo ameomba kuwa watulivu na wavumilivu. Swala hili serikali imeshaliona, imeshalifanyia kazi, hata hivyo inaendelea kulifanyia kazi. Ameshaunda kamati ya uchunguzi iko kazini. Kwa hiyo kwa wakati huu tunaisikiliza serikali. Kwa hiyo kwanza hilo tunalishukuru, lakini pia tunatoa shukrani kwa idara hii ya Zima Moto. Leo angalau maafa yametokea makubwa, lakini Zima Moto wamejitahidi kiasi kikubwa. Wamekuja kwa wakati na kazi yao wameifanya ipasavyo. Hilo pia tunashukuru, angalau maafa yametokea. Ndio.
Asante.
Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na inasemekana ameshatuma ujumbe wake kwa liwaza wafanya biashara, ameambia wawe na subira, serikali imeshaliona hili pia inalifanyia kazi.
Asante.
Naam bwana.
Ni haya.
Hii ni hayo tu kwa wakati huu.